Kwa nukta nzuri sana. Listen with your heart and not your ears.
Not only your ears.
Ukisikiza tu na yani mtu kutamka na wewe usikize na masikio, ina maana kuwa you've just listened to it for the sake of listening, but with your heart you're digesting everything first so that yani uweze kufanya hayo yote ambayo umeweza kusikiza. Kwa hivyo today I'm challenging every Muslim who is listening to us right now, listen with your heart.
Ndio.
Hakikisha ya kuwa utabadili kila kitu kupitia moyo wako.
Moyo wako. Najua moyo ndio kila kitu. Wanasema wasomi wanazuoni umeitwa moyo kwa sababu ya ile tabia yake ya kugeuka geuka. Moyo unajua huwa unageuka geuka, hautuami mahali pamoja. Moyo unapenda mara unachukia, yule yule unayempenda mara unajishtukizia unamchukia, sababu ukiulizwa haionekani. Nasema
Tofauti ya moyo na roho ni gani?
roho ni amri. Roho ni amri, moyo ni kitu.
Kwa hivyo moyo unaweza kuishika ama roho ndo unaweza kuishika?
Moyo ni kitu. Roho ndo nasema roho huwezi, ni amri kwa sababu si kitu roho. Nasema wanasemaje, wayasalunaka anir ruh kul huwa min amri rabbi. Walikuwa wanamwambia mtu, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuuliza roho roho roho, waambie basi hiyo roho ni amri kutoka kwa Mola wangu. So si kitu ambacho naweza wewe fikiria roho ingekuwa ni kitu.
Nitafafanua tu kidogo bila, unajua tutaki kuzama hapa ndani sana, like it's the main topic. Hii nitaweza kuwaachia watu wa Women's Corner kina Madina Eid. Unajua wakati mwingi wakati ambapo kuna yani kuvurugana pale nyumbani kwa kiwango fulani, alafu mume anamuuliza what is wrong, alafu yule mwanamke anasema most of the time I am fine. Unaona, yeye atasikiza tu ile I am fine with the ear, but kama ni mume ambaye anajali zaidi, akona ile yani moyo wa kujali tuseme, atajua when the spouse is actually hurting,
Aha.
Kwa sababu unajua najiuliza mtu akiambiwa una roho.
you know? So listen with the heart. Tayari unajua kuna kitu ambacho kinaendelea pale.
With the heart. Ndio.
Usitamkiwe tu ya kuwa I am fine and you decide that's the end of the conversation. Yes.
Kwa sababu unajua mimi nimedhania roho ndo unashika, kwa sababu kila wakati unaambiwa una roho mbaya.
Yeah.
Huyu jamaa ana roho mbaya sana, huyu ana roho nzuri.
Unajua by the way moyo na roho zinanasabishwa kwa sababu unajua moyo ndio umebeba mambo majukumu muhimu na makubwa sana katika uhai wa mwanadamu.
Sasa nikashangaa.
Na ndio unaona kwamba utakapo unaweza ukaumia kitu kingine chochote ukasurvive. Unaona hata adui wakati mnapigana analenga kama ni unatumia bunduki risasi, mara nyingi atakulenga upande wako wa kushoto kwa sababu ndio moyo uliko, kwa sababu anajua akikuguta pale basi wewe umekwisha.
Ushakwenda.
Kwa hivyo inafananishwa, ndio mtu anakuambia una roho mbaya sana wewe. Ama utasikia bwana fulani roho yake mzuri. Roho mzuri mashallah, sijaona mimi mwanadamu kama yule. Lakini yote huwa ni moyo.
Okay.
Kwa sababu roho si kitu, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku moja tumeenda kufanya full check up. Sasa kulikuwa na daktari ndiye ni mama, katika kutoa ripoti akasema, mashallah bwana, kila kitu chako kizuri, uko sawa kabisa, yani mpaka roho yako iko sawa kabisa, iko vizuri. Nikasema sasa wacha nilitibue hapa. Nikamuuliza madamu, hebu rudia tena. Akaniambia kida, akarudia tena vile vile, akasema mpaka roho yako. Nikamwambia sasa nilikuwa nataka kuuliza siku gani itatoka. Akaanza kucheka, akaniambia ni moyo, namaanisha moyo. Nikamwambia oh, ndo nikajua roho na moyo. Ukiambiwa roho ni ndo huo moyo.
Ndio moyo.
23 dakika zimesha katika baada ya saa 3, msikilizaji, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ya siku, na leo hii katika mada ya siku tutakuwa tunazungumzia kuhusu Wamunyoro.
Timu ishaundwa.
Timu Wamunyoro inaitwa timu Wamunyoro hiyo, na inaonekana kikosi kimekamilika na huenda ikawa ndio wamesha settle kutokana na ile kagua kagua, nani atakuwa nani tutamwachia na mambo kama haya. Lakini viongozi ambao hawaridhishwi na serikali inavyoendesha mambo yake ya Kenya Kwanza, ambao ndio hivi sasa ndio wa upinzani, kwa sababu najua na sisi pia na lazima turekebishe masala ya matamshi hapa kama watu wa habari au waandishi wa habari kwamba tunaita wapinzani, wakati hawa si wapinzani. Wao wamekuwa huko serikalini, sasa ndio wametoka, wanajiandaa kufanya nini? Kupinga Sasa ndo wanapinga sasa. Kwa hivyo hawa ndio wapinzani wetu tulionao sasa. Na hapo jana walifanya maombi maalum wakasema kwamba hawatoachana katu, yani come what may. Kumbuka Martha Karua amesema atapigania urais, Kalonzo Musyoka anasema wakati ni wake umefika. Kidogo hivi amezuka Matiang'i. Matiang'i amezuka, anaambiwa huyu ndio Mr Fix.
Fix it.
Mr Fix It ndio huyo. Kwa hivyo hivi sasa ndio tuseme wako watatu kule ambao wote wana azma ya kugombea urais.
Urais.
Na jana wamefanya maombi maalum kule nyumbani wa Munyoro na wakasema kwamba katu hawatatengana, na lengo lao ni moja tu, kuhakikisha Rais William Ruto amehudumu kwa muhula mmoja pekee. Je, msikilizaji, wapinzani hawa wataafikia kwenye malengo yao? Je, watafaulu?
Unajua ulipotaja lengo imenikeketa maini kwamba lengo si mwananchi.
Aha.
Lengo ni kumbandua tu ule rais.
Ndiyo.
Lengo si ati kwamba tunaangalia maslahi ya mwananchi. Maslahi ya mwananchi kaa kidogo kwanza. Tunataka tu kumtoa huyu kwanza. Na ndio mara nyingi huwa tunaingia katika siasa kama hizi, na pia wananchi utajipata kwamba tuna make the same same mistake over and over again. Kwamba tunamchagua mtu kwa sababu ya hasira ya mtu fulani. Sisi hatutaki kumuona mtu fulani, sasa wacha tuchague mtu tofauti.
Ndiyo.
Hatumchagui kwa sababu ya sera zake. Tunamchagua kwa sababu tunataka tu sura mpya.
Mtu tofauti.
Ama tunamchagua kwa sababu tunataka kumdiscipline the other party. Ushaelewa? Kwa hivyo mara nyingi tunakosea katika viongozi kwa sababu hatuangalii analeta nini kwenye meza.
Ndiyo.
Ushaelewa? Tuachane na hayo. Mimi nikiangalia katika walivyojipanga the opposition ambayo sasa ndio inaonekana kwamba inajengeka, iwapo watamfront Bwana Matiang'i, basi watakuwa in a very good position katika kuweza kutikisa.
Kuwafikia malengo yao.
Pengine watatikisa, kumtoa pia naye itakuwa ni kibarua. Kumtoa sio rahisi kama wanavyodhania.
Aha.
Wewe unajua kwamba naibu rais William Ruto ambaye ni rais hivi sasa alikuwa kwenye serikali
Miaka 40.
Miaka 10 ya nyuma, na mwenyewe akasema kabisa mimi siko ndani ya serikali. Mshahara unaingia, yeye ni naibu rais lakini anasema hayuko ndani ya serikali.
Na yuko ndani ya serikali.
Na wananchi kabisa akawauzia sera vizuri na wakamkubali. Kwa hivyo ukimwangalia katika siasa, wale wandani wake wanasema hakuna ambaye ana ile taratibu na ameperfect the craft ya siasa kama Rais William Ruto hivi sasa.
Ndiyo.
Anaogopa katika siasa kwa sababu anajua kucheza na akili za wale wanasiasa ambao wamekuwa pale. Kwa hivyo amehudumu katika miaka mingi sana.
Sana.
So kwa hivyo kumbandua sio jambo ambalo watu wanadhania kwamba ni rahisi hivi.
Itakuwa rahisi sampuli hiyo kama hivi linavyozungumzwa.
Lakini kuna possibilities pia.
Aha.
Naam.
Madam Ramla.
Kama nilivyosema hapo awali kwa kutangulia, nilisema ya kuwa all these faces are familiar faces. Ni watu ambao wamekuwa katika serikali tofauti tofauti.
Ndio.
And while they were inside there, we saw little or nothing of their achievements. Apart from Matiang'i, tunajua ya kuwa kila docket ambayo aliweza kushikilia bila shaka iliweza kuimarika na watu definitely waliona changes.
Sana.
Hapo sasa ndo inawapatia pia hii chama ambayo inaform hivi sasa inawapatia nguvu kwa kuwa wako na mtu ambaye Wakenya wanamwamini kwa sasa. Lakini the problem will be wakati ambapo tunakaribia ile 2027 elections. Je, hawa wote, hawa viongozi wote, je, wataweza kukubaliana? Hapo ndo tatizo. Kwa sababu kama ulivyosema, Kalonzo Musyoka definitely hawezi kukubali kuwa number 2 because he has been there before.
Ndio.
Unaelewa? So yeye kiyeye anaamini ya kuwa it is my time to shine. Unaona? Same for kina Martha Karua. Same for tuseme kama Rigathi Gachagua. Tuseme Rigathi Gachagua hawezi kubali kuwa deputy. Unaona? Kwa hivyo kutakuwa na mgogoro, but iwapo wataweza kusikizana na waamue ya kuwa we are fronting a particular person, yeye ndo atakuwa msimamizi, bila shaka ni kitu ambacho kitaweza kutikisa Kenya Kwanza. But at the end of the day, swali ambalo tunafaa kujiuliza ni kuwa wakati you were there, what did you do for the nation?
Ndio.
Waliweza kufanya nini to begin with? And On a flip side, tukiangalia tu kwa upande mwingine, why is Kenya Kwanza, why is the government of the moment actually entertaining all this? Kwa sababu tunaona ya kuwa wao, yani akili yao yote imeweza kubadilika hivi sasa, wanaona ni kama tuko katika campaign situation, kwa sababu unaona ya kuwa hii itasemekana Wamunyoro kidogo kidogo, kesho kesho kutwa utaona tena wakati ambapo wanafaa kuzungumzia maswala ambayo yanahusu wananchi, ambayo ni manufaa kwa wananchi, hawatazungumzia.
Ndio. Ndio. Aha.
Watazungumzia what was quoted from labda speech ya Matiang'i or the rest wakati ambapo walikuwa Wamunyoro.
Ndio.
Unaona, why are they allowing the opposition or the so called opposition ya saa hizi kuwatoa katika ile njia yao ambayo wanafaa kukua hivi sasa, of which ni yote ambayo mliweza kusema wakati wa kampeni yenyu, je, mnaitekeleza? Imefikia wapi?
Hilo ndio swala nyeti katika orodha hii. Hapa katika hao wagombea Kalonzo Musyoka, kuna ile kwamba amekuwa running mate wa Raila for a while, na amekuwa akikubali na hivi sasa anahisi, na sijawahi kuona hiyo hisia ikiondoka katika uso wa Kalonzo ya kwamba it is his time now, na ikizingatiwa kwamba Raila yuko huo upande mwingine kwa sasa ndio kabisa kwa maanake kizuizi chake ama kizingiti chake ni Raila Odinga peke yake.
Yes. Barabara iko clear sasa.
Ukija katika swala ambalo umeuliza ni nyeti mno kwamba wakati mlipokuwa pale kila mmoja ataseme ambacho amewafanyia wananchi. Utakumbuka kwamba track record ya Daktari Matiang'i kwenye wizara ya elimu na wizara ya usalama, jinsi vile mambo ya na kule kwa alipokuwa kwa information kote ni mahali ambapo, lakini zaidi sifa yake kubwa ni ile kwamba unajua Matiang'i alikuwa NEC before amumjue Dr. Matiang'i, alikuwa anafanya katika baraza la mitihani nchini NEC. Kukaja wakati akawa mkubwa wake ni aliyekuwa waziri wa elimu, Profesa huyu aliyekufa huyu wakati wa Uhuru Kenyatta, Magoha, Profesa Magoha.
Magoha.
Profesa Magoha alikuwa bosi wake huyu bwana, na alimfuta kazi Matiang'i akiwa NEC. Wakati Matiang'i akiwa junior, yeye akiwa senior yeye. Lakini kilichoshangaza wengi sana katika sifa za Matiang'i, wakati Matiang'i alipokuwa waziri wa elimu, akitolewa akipelekwa kwenye wizara ya ulinzi, wizara ya usalama wa ndani samahani, yeye ndiye alipendekeza akasema, kama mwataka hizi sera zangu zisonge mbele tulizoziweka za elimu na elimu isitatizike, basi kuna yule bwana anaitwa Magoha NEC awe waziri yule, na ni mtu aliyemfuta Magoha mwenyewe hakuamini alipoambiwa kwamba Matiang'i amependekeza kwamba wewe uende ukamreplace pale, yeye mwenyewe hakuamini kwa sababu vile alivyokuwa amefanya.
Kazi.
Kwa hivyo ni katika sifa ndogo au chache Matiang'i ambazo amejizolea ambazo zinamfanya na yeye yani afuzu ama afaulu katika ugombeaji ule wa urais.
Ni vizuri umeweka nukta hapo kwa Matiang'i kwa sababu ukiangalia mapenzi ya wale wananchi ama Wakenya na imani ambao wako nayo kwa Matiang'i, pengine kwa ile uchache ya tathmini, kwa sababu walikuwa nyumbani kwao kwenda tu kusalimiana na uliona idadi ambayo ilijitokeza, watu wakakuwa wengi mpaka ikabidi sasa mkutano upelekwe kwenye kiwanjani ambapo watu walijaa.
Ndio. Aha. Aha.
Inamaanisha kwamba kuna ile kwa sababu mtu anasema kwamba kiongozi mzuri kwanza anakubalika nyumbani kwanza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna imani fulani ambao watu waliweza na ni yeye mwenyewe aliweza kuitengeza. Alijijenga wakati ambapo alikuwepo waziri wa elimu kabla ya kuweza kupelekwa katika wizara ya usalama, japo kuna zile madoadoa ama doa ambazo zilikuwa zinajitokeza katika uongozi wake, lakini huwezi sema ni kubwa sana ikikuwa compared na viongozi wengine.
Kweli. Usalama. Aha. Aha.
Hiyo ni ya kwanza.
Aha. Ndio.
Angalia jinsi pia alivyokuwa anafanya swala lake la uongozi wakati wake.
Aha.
Matiang'i hakuwa anawacha kitu sijui akifiche pale ofisini ama kuita ofisini, alikuwa na target nayo papo kwa hapo. Nadhani ndio kitu ambacho wananchi hivi sasa wanatarajia.
Kutoka.
Wanatarajia kumuona kiongozi ambaye atakuwa na tackle vitu head on. Kumbuka serikali ilivyojengeka hivi sasa ni serikali ambayo kuna a lot of systems ndani yake, kwamba kubadilisha kitu sio rahisi.
Ndio.
Inataka kiongozi ambaye ni shujaa, kiongozi ambaye anaweza kutackle vitu papo kwa hapo.
Na ndio labda wananchi wanaweza kudhihirisha imani naye. Lakini pia sasa itakuwa ni kuangalia hawa wapinzani ambao sasa ni caucus, najua na kila mtu ulivyosema, kuna Martha Karua pia naye alikuwa anataka kuwa rais, atakuwa na uwezo wa kusema kwamba mimi na step down, narudi chini kwa sababu mimi nimeamua niweze ku step down kwa maslahi ya huyu kiongozi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba itakuwa inaangaliwa mfano kama Kalonzo Musyoka, si mara ya kwanza, si mara ya pili amesema anataka kuwa rais. Baadaye akaonekana kwamba mpaka leo akalaunch kabisa. Alilaunch kabisa party ikaonekana ndio hii. Kesho kutwa tena jioni ashasalimiana. Ashasema mimi namuunga mkono huyu. Sasa tukumbuke katika hii caucus ambayo imetengezwa hii kwamba ndio sasa hawa ni wapinzani. Pia ndani yake kuna wale ambao ni wanafiki. Wamekuja pale, mtu anajiita mpinzani lakini amekuja na sera za serikali pale ndani. Kuna wale ambao ni majasusi pia.
Ni kweli.
Wamekuja labda pengine kuvuruga. Sasa itakuwa inashuhudiwa, je, watakuwa na mfront nani? Kwa sababu washasema tutamfront mtu mmoja, tutamleta mbele mtu mmoja. Na pia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, si mara moja, si mara mbili, chama chake kinaenda kuwa launch tarehe 15 alivyosema. Je, hichi chama atakacho kiunda kitakuwa ni chama chake ambacho yeye mwenyewe atasema kwamba mimi nataka kuwa rais, ama atasimama mwini mwingine juu, kwa sababu ashakuwa naibu rais. Nadhani azma yake sasa ni kuwa rais.
Ndiyo.
Je, kutakwenda vipi?
Hayo ndio maswali msikilizaji ambayo yanaibuka kutokana na swala hili ambapo hivi sasa inaonekana muungano wa upinzani ukizidi kupata taswira halisi, lakini swala ambalo tunauliza, je, wataafikia katika malengo ambayo wanakongamana ama wanashikana kwa ajili ya malengo hayo, hususan hivi sasa wakisema kwamba lengo lao kwanza ni kumtimua Rais William Ruto madarakani come 2027. 0727444454
Ama 0738648881. Kumbuka mpenzi msikilizaji, unaweza kutufuatilia kwenye mtandao wa YouTube 95.0 IQRAFM, utupatie maoni pia yako kuhusiana na haya ambayo tunajadili asubuhi ya leo.
Usiogope kutuambia ni nani ambaye unadhania kwamba ndio kiongozi bora kuweza kumenyana
miongoni mwao. Iqra FM, hello.
Hello, assalamu alaikum.